Waziri mteule wa Utumishi wa Umma na Jinsia Aisha Jumwa leo amebanwa na wabunge kuhusiana na uwezo wake wa kuwa waziri. Aisha aliyetokwa na machozi alipokuwa akizungumzia maisha yake ya utotoni alilazimika kutetea elimu yake kwenye zoezi hilo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Brenda Wanga.
I, Aisha Jumwa Karisa Katana,
Safari ya Aisha Jumwa kwenye kikao cha kumpiga msasa kuwa waziri ilikuwa ndefu kama alivyoieleza mwenyewe.
and my parents were poor. They used to struggle to provide for me.
Sasa yuko safarini kuwa mwanamke wa kwanza kwenye jamii yake kuwa waziri, lakini alilazimika kujibu maswali ya maadili na uwezo wake wa kuhudumu, haswa kutokana na kesi za ufisadi zinazomkabili mahakamani.
That you have been charged with the murder of Ngumbao Jola during campaigns in 2019 in Malindi, and you had also been charged with the fraudulent misappropriation of about 57 million shillings from NGCDF Malindi. My question is, do you own a gun?
Until those cases are determined by the courts, so that after that, when you are clean now, because even the people who have the cases against you, like Ngumbao Jola, what do you think they are feeling today when you are seated here, we are vetting you for a cabinet position, and they have no recourse for the death of their father? And look at the
Mwanasiasa huyu akisema kuwa mahakama ndiyo itakayoamua hatma yake, akisisitiza kuwa mashtaka yanayomkabili yalikuwa ya kisiasa.
I don't own a gun. I'm not a gun holder. And I don't know even the names of the guns in this country. The weapons that this country possesses, I don't know the names.
On that 2015. Mr. Speaker.
Jumwa aliyewasilisha stakabadhi kuonyesha kuwa na vyeti kadhaa vya masomo ikiwemo shahada ya digrii na uzamili, alilazimika kujitetea kuhusu uhalali wa baadhi ya vyeti vyake hivyo.
And I represent many who today are looking Aisha Jumwa as a role model, that you can have a D or a D minus and get somewhere to the cabinet. You are talking of the real hustler.
Kama wenzake waliotaja utajiri wao, Aisha alisema ana mali ya thamani ya shilingi milioni 100, akiibua kicheko alipotangaza kuwa sasa atabadili mienendo kwa namna anavyozungumza hadharani.
There's an award known as dignified silence and a high level of tolerance and restraint. So I think that was then. Going forward, I will be behaving like a CS for public service and gender.
Aisha Jumwa pia akiahidi kuhakikisha kuwa Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia chini ya uongozi wake itaimarika zaidi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.